إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. وبعد. Watukufu Waislamu, watazamaji wetu wa kipindi chetu hiki cha Al-Ilmu Nafi' kinachoendeshwa na Jumuiyatul Qur'an wa Sunna fi Sharq al-Afriqiya, karibuni tena katika barnamiji yetu ya somo la Mustalahul Hadith tunaloliendesha kutokana na kitabu ambacho tunakitumia, kitabu cha Mustalahul Hadith cha Al-Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Leo tukiwa tuko katika kikao chetu cha 14. Kikao cha 14 ambacho leo ndio tutakachoendelea nacho. Kama darsa zilizopita tunakumbuka tulikuwa tunazungumzia maratibil hadith, daraja za hadithi ahad, sahihu li dhatihi wa sahihu li ghairihi wa hasanu li dhatihi wa hasanu li ghairihi wa dhaif. Hadithi hizi alhamdulillah tumeelezea kwa mukhtasari ambao Allah ametuwezesha na tumemaliza kuzielezea, na leo tutarudi tena katika kitabu katika ukurasa wa 16 tuzungumzie yale ambayo Sheikh ametokea katika kifungu hichi cha watufidu akhbarul ahadi siwa dhaif. Yani tutakachokizungumza hapa kwanza katika darasa yetu ya hivi sasa, inafidisha nini habari al-ahad. Kwa hivyo hapa tunachotaka kuzungumza sasa hivi ma tufiduhu hadithul ahad. Ma tufiduhu hadithul ahad siwa dhaif, ndizo ambazo tutakazozungumza sasa hivi. Tukizungumzia hadithi ahad, hadithi ahad kama tunavyojua kwamba bi'tibari turq, kwa kuzingatia turq ambazo nuqilahu ilaina, zimechukuliwa ni vigawanyo vitatu. Tulisema kuna mashhur, aziz na gharib. Tumeelezea kwa mujibu wa turuq, na sasa baadaye, baada ya kuelezea turuq hizi ambazo zinatujia, tukielezea arrutuba ambazo ndio tukapata sahih lidhatihi wa sahih lighairihi wa hasan lidhatihi wa hasan lighairihi wa dhaif. Tukikumbuka nyuma kwanza tulisema kwamba aturqul hadith au taqsim al-khabar bi'tibari turq, kuna vigawanyo vile mutawatir na ahad. Sasa mutawatir inafidisha nini? Tukasema inafidisha al-ilmu al-yaqin, bimaana ilmu dharuri, kwamba tukiona hadithu ahad tunakata moja kwa moja hiyo hadithi ni nini, Ni sahihi, wala hatutaki kujua rawi ana nini wala inkita'i sanad, hatuangalii chochote kwa sababu hiyo hadithi ni sahihi moja kwa moja na inahukumiwa kwamba inafanywa kazi moja kwa moja. Sasa hapa leo tunachokuzungumzia katika hadithi ahad inafidisha nini, ambazo tunazungumzia mashhur, aziz, gharib, lakini daraja zake sahihu li dhatihi wa sahihu li ghairihi wa hasan li dhatihi wa hasan li ghairihi wa dhaif. Lakini sasa hivi tutakachokizungumzia ma tufiduhu hadithul ahad, lakini siwa dhaif. Dhaifu kwa sasa hivi hatuizungumzii inafidisha nini. Dhaif hatutaizungumzia sasa hii inafidisha kitu gani. Tunachokizungumzia sasa hivi ni daraja nne hizi zinafidisha nini? Sahihu lidhatihi wa sahihu lighairihi wa hasanu lidhatihi, na viganyo hivi ndivyo ambavyo sasa hivi tutavizungumzia vinafidisha nini. Dhaif hatuizungumzii inafidisha nini kwa wakati huu. Tukirudi katika kitabu ukurasa wa 16, Sheikh anasema watufidu akhbaru al-ahad siwa dhaif. Awalan adhan wa huwa rajhanu sihhat nisbatuha ila man nuqilat anhu. Awal dhann, Sheikh anasema hadithul ahad kwanza inafidisha dhann. Na ni nini dhann? Yani ile dhann ni kwamba ishinde ile dhann rajhanu siha, ile dhana yako ishinde ule usahihi kwamba hii hadithi bila shaka ni sahihi, nisbatuha ambayo imenasibishwa ila man nuqilat anhu, kwa yule ambaye imechukuliwa kwake yeye, kwa yule ambaye imepokewa kwake yeye. Kwa hivyo ile dhann inakupa kwamba hii hadithi moja kwa moja ni nini? Ni sahihi. Rajhan, yani inashinda dhann, inakuwa juu kwamba unaipelekea moja kwa moja kwamba hii hadithi ni nini? Ni sahihi. Kwa sababu kama tunavyojua dhann ni vitu viwili, lakini kimoja kikawa na nini? Naam, kikawa na nguvu. Ile kitakachokuwa na nguvu ndio tunaita dhann kwamba ni rajih, na kile ambacho tuna hakipi nguvu inakuwa ni marjuh. Kwa hivyo ile dhann ikupe kwamba hii hadith kwa yule ambaye imepokewa, kwa yule ambaye ilichukuliwa kwake moja kwa moja ni nini? Ni hadith, ni sahihi. Tofauti na hadithi mutawatir, kwa sababu mutawatir ni ilmu dharura, ilmu yaqin, moja kwa moja inakata kwamba hii hadithi ni sahihi. Halafu Sheikh akasema wa yakhtalifu dhalika bihasbi maratibaha sabiqa, maratibiha sabiqa. Na hii hadith inakhtalifiana kutokana na maratib, daraja. Na daraja tulizozungumzia ni ngapi? 5. Lakini sasa hivi tunazungumzia daraja 4: sahihu li dhatihi, sahihu li ghairi, wa hasanu li dhatihi. Kwa hivyo ile dhann tutaiangalia kulingana na maratib. Halafu Sheikh akasema warubama tufidu alilm, na vile vile huenda wakati mwingine inafidisha nini? Alilm. Mara nyingine inafidisha nini? Dhann, lakini mara nyingine inafidisha ilmu. Lakini Sheikh akasema idha ihtafat biha alqara'in, pale ambapo ile ilmu itafidisha, pale ambapo itakuwa imezungukwa na qara'in, itakapokuja hali fulani, dalili fulani ama sifa fulani, zikija hizo sifa zinatoka kwa Sheikh Uthaymeen alivyokusudia, zitatoka katika dhann na moja kwa moja zitakwenda katika nini? Al-yaqin. Ilmu moja kwa moja tunaichukulia kwamba hii hadithi ni sahihi, wala hatuna shida nayo. Washuhidat biha al-usul, na pale ambapo itakuwa imepata ushahidi wa msingi, ile asli ya kuonyesha kwamba hii hadithi ni. Kwa hivyo hapa tunapata mambo mawili katika matufiduhu hadithul ahad, hadithi inavyotufidisha kwanza ni dhann na pili ni nini? Al-ilm. Kwa hivyo tutakuta kwamba kuna ikhtilafu baina al-ulama juu ya hadith ahad. Kuna wa ambao wana msimamo kwamba hii hufidisha dhann, inafidisha dhann, haifidishi yaqin, kwamba lazima kwanza iangaliwe kwa yule ambaye imechukuliwa kwake, ikishaangaliwa ndio baadaye tunaihukumu. Na wako ambao wanahakikisha kwamba ikishakuwa hadithi ni sahihi ina daraja 4, Moja kwa moja kwamba hiyo inahukumiwa kwamba ni nini? Ni sahihi na tunaifanya kazi, yufidu alilm. Na mwenye msimamo huu wa kuwa inafidisha dhann ni jamhur ulama. Jamhur ulama, huu ni msimamo wao kwamba hadithu al-ahad tufid adh-dhann. Msimamo huu aliokwenda nao wa kwamba hadith la ahad tufidu al-ilmu ni Ibn Hazm, wakhtara, na akauchagua vile Ahmad Shakir, mwanachuoni Ahmad Shakir na wengine. Lakini katika kitabu cha Ihkam cha usul fiqh cha mwanachuoni Ibn Hazm ameelezea kwamba hadithul ahad ikishakuwa ziko katika daraja zile nne yufidu al-ilm. Kwa hivyo ukikiangalia kitabu hapa kama alivyokueleza Sheikh, utaona kwamba pana misimamo miwili tofauti. Kwanza amekwambia awalan adh-dhann, inafidisha nini? Dhann. Wakati huo akwambia wa rubbama tufidu al-ilm, na huenda ikawa inafidisha nini? Lakini ameweka idha kwa shart, idha ihtafat biha alqara'in, pindi ambapo itakuwa imepata ushahidi. Baada ya kukhitalifiana makundi mawili haya, kundi moja likasema kwamba hadithul ahad, lakini tunazozungumzia ni zile maratibu nne, sahihu li dhatihi wa sahihu li ghairi wa hasanu li dhatihi wa hasanu li ghairi, sio dhaif, hatuingizi hapo. Yufidu dhann wa yufidu al-ilm. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah fi Nuzhati an-Nadhar na wanachuoni wengine wakasema kwamba yufidu al-ilm walakin bishurut, yufidu al-ilm walakin bishurut. Wakasema kwamba hadithul ahad Ibn Hajar katika kitabu chake ukifungua Nuzhat an-Nadhar na baadhi ya wanachuoni wengine kama Ibn al-Qayyim wa Shawkani, ukiangalia katika vitabu vyao wanasema kwamba hadithul ahad yufidu al-ilm walakin bishurut, lakini kwa shurut. Shuruti gani? Idha ihtafat biha al-qara'in, pindi ambapo itakafanya nini? Itakapozungukwa na hali ama sifa fulani. Sifa wenyewe ni kama vipi alizozitaja Ibn Hajar. Kwanza akasema an takuna alhadith fi sahihain au ahadihima, an takuna alhadith fi sahihain au ahadihima. Sharti la kwanza akasema Ibn Hajar an takuna alhadith fi au ahadihima, hadithi inapokuwa katika vitabu hivi viwili sahihi mbili, Bukhari na Muslim, au kimojawapo iwe katika Bukhari peke yake au katika Muslim, yufidu alilm. Tawassata Ibn Hajar baina dhann wal ilm, yameka katikati baina ya dhann wal ilm, akasema inafidisha ilmu lakini bishurut. Sharti la kwanza ni kwamba hiyo hadith an takuna alhadith fi sahihain, iwe hadith iwe katika sahihi mbili au mojawapo. Kwa sababu gani? Ziko sababu ambazo inafidisha ilmu hadithi ikiwa katika hivi, kwa sababu umma wote, umma umekubali kwamba katika Bukhari na Muslim ni vitabu ambavyo vimekubalikana, havina wasiwasi. Kwa vile sisi moja kwa moja tukiona hadithi ambayo imepokewa katika Bukhari na Muslim tunaikubali, umma inakubali wala hauna. Kwa hivyo yufidu yaqin, kwamba una yaqin kwamba hii hadithi ni maneno aliyosema nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu ya kwanza ni kwamba taqaddumu al-Bukhari wa Muslim ala ghairihima, kwa sababu hawa mabwana wametangulizwa. Taqaddum, sharti hili linaambatana kwamba taqaddumu al-Bukhari wa man ala Ghairihima, juu ya wengine. Hawa wametangulizwa. Kitabu cha Bukhari na Muslim kimetangulizwa kuliko vitabu vingine vyovyote vya hadithi. Kwa hivyo hadithi tutakapoiona katika Sunan Abi Daud, Sunan Ibn Majah, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ad-Darimi ama Musnad Imam Ahmad ama vingine, na tukaiona katika Bukhari na Muslim, moja kwa moja sisi kwanza tunaipa nguvu iliyoko katika nini? Bukhari wa Muslim. Na ikiwa katika Bukhari wa Muslim, kwanza tunaipa nguvu iliyoko kwenye nini? Al-Bukhari. Kwa hivyo sababu ya kwamba hadithi hizi an yakuna alhadith fi sahihain au ahadihima ni kwamba taqaddumu al-Bukhari wa Muslim ala ghairihima, ni kwamba ametangulizwa. Kwa hivyo hii ni ile katika ile alqarain, zile hali ambazo zinasifidisha alilm, ni sababu mojawapo. Na sababu ya pili ni kwamba ijma'ul umma katika kitabu hiki Bukhari, vitabu hivi viwili Bukhari na Muslim, ni kwamba ijma'ul umma ala madha? Ala talaqi ahadithu lisahihain. Ahadithu lisahihain bilqubul, ni kwamba umma, ijma'u al-umma ala talaqi ahadithu lisahihaini bilqubul, umma umekubali, umekusanyika juu ya hadithi ambazo ziko lisahihaini, zenye kupatikana katika nini? Sahihi al-Bukhari wa Muslim bilqubul, kwamba amezikubali hizo, hazina mjadala. Kwa hivyo sababu ya kwanza, sharti ile alqarain, ile qarina ya kwanza, hadithi kwamba ikipatikana katika sahihi na ya Bukhari na Muslim inafidisha nini? Alilm. Ibn Hajar ameitoa katika nini? Adh-dhann. Na huo ni msimamo pia wa Ibn al-Qayyim na msimamo wa Shawkani na baadhi ya wanachuoni muhadithina walio wengi. Hii ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili ambayo hadithi Ibn Hajar ameizungumzia, dalili ambayo qarini inapatikana inayofidisha alilmu, akasema an yakuna alhadith mashhuran, an yakuna alhadith fi sahihain, mush an takun, an yakuna, mush an takun. Halafu sababu ya pili, an yakuna alhadith mashhuran wa kullu turqihi sahiha. Sababu ya pili aliyoiweka Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kwamba ikipatikana karne hii hadith moja kwa moja inatufidisha katika hali ya ilmu, mush dhann, an yakuna alhadithu, iwe ile hadith mashhuran. Ni nini mashhur? Na mashhur tunajua sio mashhur ala alsina, iwe mashhur fil istilah, isiwe mashhur katika ndimi, iwe mashhur katika istilaha amba ma rawahu thalatha, ni ile ambayo iliyopokewa na ngapi? Watatu fa akthar, na kuzidi. Kwa hivyo ipatikane hadithi ambayo imepokewa na marawi wangapi? Watatu. Halafu ikishapokewa hadithi hiyo, wa kullu turqihi sahiha, na zote zile njia zake zilizokuja iwe ni ngapi? Sahihi. Kwa hivyo sanadi zote, hadithi ikija na sanadi tatu ama zaidi ya tatu, ikawa nne, tano, lakini moja katika daraja ya ile ikawa inapatikana katika ngapi? Tatu, kwa sababu inna al-ibratu lil aqal, inna al-ibrata lil aqal, kinachoangaliwa ni nini? Uchache wa tabaka. Kwa hivyo tabaka tutaiangalia, tukiona kwamba ni tatu inakuwa ni mashhur. Kwa hivyo katika turki zote zile sanadi zote zitakazokuja katika zote iwe ni sahihi. Hapo moja kwa moja Ibn Hajar amesema yufid al-ilm, haifidishi tena dhann.
Tuko pamoja? Sharti ya tatu, an yakuna alhadith musilsilatu al-umma al-a'imma. An yakuna alhadithu musilsila al-a'imma. Sharti la tatu ambalo hadith yufidu al-ilm, an yakuna alhadithu, iwe ile hadith musilsilatu al-a'imma, iwe imepokewa mtiririko wake wa maimamu wanaoaminika. Yani ule mtiririko, ule mnyonyoro ambao umepokewa ile hadithi iwe ni nini? Ni maimamu almutqinin, wenye kuwa madhubuti, wanaaminiwa. Mfano hadithi ambayo rawa Imam Ahmad, mfano hadithi musilsilatul aimma apokee Imam Ahmad, halafu Imam Ahmad hadithi ile aipokee kwa Imam Shafi, halafu Imam Shafi hadithi aichukue moja kwa moja kwa Imam Malik, Imam Malik aichukue kwa nani? Kwa Nafi'. Nafi' aichukue kwa nani? Ibn Umar radhiyallahu anhu, an madha? An nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Ibn Hajar katika Nuzhatun Nadhar na baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba ile hadith an yakunu alhadith musilsilatu al-aima, itakapokuja hadith kwamba imekuja katika mnyonyoro, katika turki yake imepokewa na maimamu ambao wanaaminika na ni mutqinin, kama mfano kupokea Imam Ahmad akapokea Imam Shafi, maana huyu amesoma kwa Imam Shafi na Imam Shafi pia amesoma kwa nani? Imam Malik, na huyu amechukua moja kwa moja kwa tabia huyu Nafi', mpaka hiyo hadithi moja kwa moja inafidisha al-ilm al-yaqin, moja kwa moja ile hadithi inatoka katika dhann, katika qara'in, zile qarina ambazo amezeka kama alivyozungumzia Sheikh, idha ihtafat alqara'in, hizi ndizo qara'in alizotuwekea Imam Ibn Hajar juu ya kufidisha nini? Alilm. Pale anasema warubama yufidu alilm, kwamba huenda ikafidisha nini? Alilm idha ihtafat, itakapozungukwa biha alqara'in. Hizi ndizo hizo qarina alizoziweka Ibn Hajar. Sheikh ameelezea kwa yufidu dhann, alafu akasema warubama tufidu alilm. Sasa katika kuweka haya masharti kukunjuana ni 1, 2, 3. Tumeelewana? Jambo jingine, sharti la nne ambalo litakuwa sharti la mwisho katika masharti ambayo ameweka Al-Hafidh Ibn Hajar ili hadithi ifidishe al-ilm, akasema sharti la nne, an yakuna alhadith, an yushhida lilhadith adillatun ukhra. Ukiangalia katika kitabu chake asema warubama yufidu alilm idha ihtafat biha alqara'in wa shuhidat biha alusul. Sasa sharti hilo wa shuhidat bil alusul, asema shekhe sharti la nne, an yushhida biha al-adillatu al-ukhra, au tutasema an yushhida lilhadith adillatun ukhra, ipate ushahidi, ishuhudishwe ile hadithi itakayokuja. Hadithi gani basi tunazozungumza? Hadithi ahad, iwe ni sahihu lidhatihi ama usahihu lighairi au hasanu lidhati au hasanu lighairihi, lakini ifidishe nini? Adillatun ukhra, ipate dalili nyingine, adillatu min alkitabi ama min sunna, ipate katika Qur'an ama sunna.
Sharti moja Sheikh amesema an yakuna alhadithu mashhuran wa kullu turqihi sahiha, kwamba hiyo hadithi iwe nini na yote njia zote zitakazokuja ziwe nini sahihi. Lakini ikija hadithi hata kama ni gharib, hadithi ambayo ni gharib na hadithi gharib ila ikawa imepata dalili katika sunna ama katika Qur'an, basi yufidu, kwa sababu msingi wake umepatikana, washuhida biha al-usul, imepata dalili nyingine katika msingi wenyewe. Mfano tukichukua hadith innamal a'malu binniyat, hadha hadith aghrabul hadith, aghrabul hadith ni hadithi ambayo ndiyo hadithi gharibu zaidi kuliko zote duniani, kwa sababu hakuna hata tabaka moja iliyopokewa katika hadithi hii ikawa imepatikana wawili wawili, wote ni mmoja. Kama tumeiona amepokea Yahya bin Sa'id, Yahya bin Sa'id akapokea kwa Muhammad ibn Ibrahim, Muhammad Ibrahim bin Ibrahim akapokea kwa Alqama bin Waqas, Alqama bin Waqas akapokea kwa nani? Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu. Lakini hadithi hii innamal a'mal binniyat, sote tunakubali kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni hadithu gharib. Lakini kwa sababu gani? Ina dalili katika Qur'ani wa Sunna kwamba haiwezi kufanya jambo lolote ila kwa nini? Nia. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin innamal a'malu binniyat, kwa sababu imepata adilla dalilin akhar fi alquran. Kwa hivyo hadha alhadith huwa hadithu algharib, innama al'amal binniyat, lakini shuhida, imepata ushahidi, imekuwa na ushahidi na hadithi gani nyingine, ingawa sharti ni kwamba mpaka iwe nini? Mashhur. Lakini sharti la nne, hata ikiwa hadithi aziz, hata ikiwa hadithi gharib, lakini ikipata adilla nyingine, hiyo hadithi yufidu alilmu. Jambo la pili ambalo tunamalizia, Sheikh amesema athanihima athania, jambo la pili hadithi inafidisha nini? Inafidisha al-amal, inafidisha al-amal. Kwa hivyo hadithi zikija kama hizi nne, jambo la pili ni kwamba ujubi al-amal, inafaa tufanye nini? Ifanywe kazi, ifanywe kazi. Na mara nyingi zinakuja ama hadithi inakuwa ni nini? Khabaran, ama inataka nini? Hukmun, ama talaban, sio? Kwa hivyo ikija khabar, hadithi ikielezea khabar, aqida, ikizungumzia aqida, qasasun nabiyin, Isra wal Mi'raj, hizi ni khabar, itabidi tufanye nini? Al-amal. Amal wenyewe nini? At-tasdiq. Tutaisadiki moja kwa moja kwamba hii habari iliyozungumzwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na imethibiti. Na ikija katika talab, bi maana amri au nahai, ikiwa ni amri itabidi tufanye nini? Tutekeleze. Na ikiwa ni nahai itabidi tufanye nini? Tukatakaze. Kwa hivyo hadith al-ahad ni mambo mawili. Kwanza yufidu dhann wal ilm, halafu inafidisha nini? Al-amal. Na hii khabar katika hadithu al-ahad, almubtadi'una wao wanasema kwamba hadithu al-ahad haiwezi kuletwa hoja katika hadithi ambayo ni ya, haiwezi kutetea katika aqida. Yani huwezi kuleta hoja ukiletea hoja katika aqida. Lakini hii ni hoja mbovu za wale mubtadi'. Lakini inda ahli sunna wal jamaa inafidisha na inatetewa katika nini? Aqida, kama alivyoonyesha Imamu Shafi'i rahimahullah fi risala na Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Raf'ul Malam. Wameonyesha hoja kwamba hadith al-ahad unaweza ukailetea ushahidi katika nini? Aqida. Lakini mubtadi'in, kundi la madhalal, wasema kwamba huwezi kuleta ukaitetea hadith al-ahad katika nini? Katika al-aqida. Mpaka hapa inshallah tutakuwa tunafikia na cha kujua kwamba tumesoma nini mayufidu al-hadith. Tunasoma ile inayofidisha hadith al-ahad, hukumu za hadith al-ahad, lakini sio dhaifu, zile daraja nne ambazo tumezungumzia yufidu dhann wal ilm. Na kwa hivyo tumepata makundi matatu: adh-dhann wal ilm na tawassut ambayo iko kati na kati, na halafu ujubi al-amal. Mpaka hapa tukutane katika kikao chengine ambacho kitafuatia inshallah. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.